Kabisa iendelee kutoa huduma wakati hizo maabara nyingine zitakuwa zinaendelea taratibu. Niseme kwenu hapa kwa sababu na walimu wako hapa, inawezekana kwenye halmashauri kuu wasipate nafasi, lakini at least wajue kwamba tumekuja huku baada ya kuwa tupata maombi yenu, maana kasema nije hapa nione na hii hapa hii ambayo kazi imefanyika, lakini ujenzi unataka kuanza kwenye nyumba nyingine, lakini niweze kueleza na hiyo habari njema.
Maabara zilizojengwa katika shule hii zilikuwa bado hazijakamilika. Kwa kutumia milioni 8 hiyo tunaweza kukamilisha chumba kimoja cha maabara, watoto wakaweza kufanya masomo ya sayansi kwa vitendo, tofauti na vile ambavyo wanafanya tu kwa nadharia. Kwa hiyo uwepo wa upatikanaji wa fedha hiyo shilingi milioni 8 itatusaidia kuinua taaluma, lakini kuongeza ari ya wanafunzi kupenda masomo ya sayansi.
Kama sisi walimu wa sayansi tunapenda maabara ziweze kukamilika, lakini mpaka saizi maabara hazijakamilika. Lakini kwa kiasi hichi kilichotolewa na mheshimiwa angalau kitakwenda kusaidia kukamilisha maabara moja au maabara mbili. Kitatusaidia sisi kama walimu wa sayansi kuweza kufacilitate au kurahisisha yale mafundisho kwa wanafunzi au kufikisha dhamira nzuri katika masomo yetu kwa wanafunzi waweze kujifunza vizuri, lakini pia waweze kuelewa vitu kwa vitendo kuliko kwa nadharia peke yake. Kwa hiyo nampongeza sana mheshimiwa wetu mbunge, ameweza kupambana kwa kiasi hichi kidogo alichokitoa, basi Mungu atamzidishia.
Vitu vingi tunakosa kuelewa, kujifunza vitu vinavyohusiana na maabara. Asante, tunashukuru kwa kutuwezesha kukamilisha maabara. Tunamwahidi tutakuwa tunafaulu na kutoa matokeo mazuri katika masomo.
Vitu vingi tunakosa kuvijua ambavyo vinavyohusika na masomo kama biology na masomo mengine pia ambapo yanahusika katika laboratory. Yaani tunamshukuru sana kwa kutuwezesha, hivyo itakuwa inatusaidia na tuna uhakika kwa ushuhuda wetu sisi, yani lazima tutafaulu, tutaonesha wastani mzuri katika masomo.